Wewe Skudu. Kwa hiyo siku hizi tunalingana wewe Skudu.
Masho.
Kwa hiyo mpaka niombe. Kwa hiyo siku hizi umekuwa na matukio ya ajabu ajabu. Mpaka watu wanakuja nyumbani kwangu hapa kunilalamikia umeingia kwenye miji za watu ukaiba kuku. He? Mbona unataka kunizalisha mimi hapa wakati mimi ni kiongozi?
Hapana.
Umeiba kuku, umeingia kwenye miji za watu unaiba kuku.
Hapana mama, hawa watu tu wananisingizia tu hawa watu. Hamna mama, mimi sijaiba kitu chochote, sijaiba kuku wala nini. Mimi mama, hawa watu wananisingizia tu mama.
Wewe acha uongo. Wewe nitagundua tu, nafikiri nitafuatilia, mimi ni kiongozi. He?
Mama, usikize maneno ya watu.
Yaani nitafuatilia, nitagundua, na siku nikigundua utanitambua mimi ni nani. Wewe ngoja tu, nitafuatilia. Nitajua tu.
Hii ndiyo dawa yenyewe, komesha ya watu wajinga jinga. Kuna atakaye kutisha? Mimi ndio mwenyewe. Umenielewa? Pokea. Weka sehemu ambayo mtu hatakuona, na utakapokwenda kulala kaweke kwenye mchago wako wa kitanda. Hakuna atakayekutisha. Umenielewa? Msisahau. Msisahau. Mnaweza kuondoka. Kifiche.
Hawa vipi?
Watakuwa wamechanganywa na Mzee Kivuli hawa.
Nilikwambieje rafiki yangu?
Nijiamini.
Umemwona yule mganga? Ni hatari sana, tena yupo moto.
Yaani amenitisha. Ila kesho tunaenda kumaliza kazi.
Sawa rafiki yangu, mimi napita zangu hivi, ila usisahau maelekezo aliyokuambia, sawa?
Sawa shoga yangu, tutaonana kesho.
Haya, sawa.
Basi poa. Siamini. Siamini.
Huamini nini?
Siamini.
Huamini kama mimi niliyechukua kiumbe changu kutoka kwenye tumbo lako? Au huamini kama mimi niliyetembea na wewe kwenye ndoto? Ha? We binti.
Mume wangu. Afadhali umekuja.
Niambie.
Mwangu kuna kitu nataka nikwambie. Yaani mume wangu pale nilipotoka hapa nimeenda kule kupima nimekuta nina mimba. Mimi ni mjamzito.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Unasemaje?
Mimi mjamzito mume wangu.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba tumboni una kitoto?
Yaani wewe baba.
Wow, mama.
Yaani mimi sasa hivi
Mungu, Mungu, umesikia kilio changu.
Mke wangu, maombi yote nilokuwa nikiomba.
Acha basi kuomba, basi tuingie hata ndani kwanza.
Sasa sinamshukuru Mungu mama.
Twende tuombee ndani. Maki, Mungu nilikuwa nimekusubiria sana unajua.
Kwa hiyo wewe
Ndiyo, sio ndoto. Nilitaka utambue kuwa mimi ni nani, niliyekuwa na uwezo wa kufanya jambo lolote kwa muda wowote, siku yoyote na wakati wowote. Unanisikia? Vipi? Ulienda kwa mganga leo?
hapana Mzee Kivuli.
Hujaenda kwa mganga leo?
Hapana.
Huwa nachukia uongo. Huwa nachukia uongo. Ah, si ni kazi, hii ni kazi. Ah, kazi. Binti, unaikumbuka ile siku ulinipa manjoi sana sana hadi damu yangu ilichemka, nilisikia ladha ya ajabu. Unaikumbuka? Umekumbuka? Nadhani umekumbuka. Au unahitaji nikuoe? Mara nyingi watu kama nyinyi huwa siwachi salama. Sasa basi, ngoja nikuonyeshe.
Nisamehe.
Haya ndio ulikuwa unayatafuta.
Nisamehe.
Binti, karibu sana. Unaona hapa? Haya ndiyo makazi yako ya kudumu. Siku zote utaishi hapa. Unasikia? Katika kitu ambacho unanifurahisha mimi ni sauti yako. Naipenda sana sauti yako. Sitakukata ulimi kwa sababu ya kuhitaji sauti yako nisikie kila muda, kila masaa, nikiwa nimelala, natembea, nafanya kazi zangu za kijiji hiki, nikisikiliza sauti yako huwa nafurahi. Unanisikia? Unanielewa? Sitakukata ulimi. Sasa basi, njoo hapa, twende ndani. Twende binti, twende ndani.
Rafiki yangu.
Hivi taarifa mume wake tayari nimeshampa?
Hapana, tujampa taarifa. Labda tusubiri.
Kwa maana hiyo hana taarifa mume wake kabisa.
Mungu wangu.
Aisee.
Natamani urudi mara ya mwisho rafiki yangu.
Mama, jikaze. Utajiumiza, jikaze.
Rafiki yangu, uko wapi?
Basi, jikaze.
Nini tena jamani? Kuna nini?
Tulia.
Eh?
Tulia kwanza bwana.
Mama,
Nasibu, Nasibu. Tulia. Tulia, tulia.
Mama, niambie kwanza kuna nini?
Hamna shida.
Mke wangu nakufaje?
Nasibu, pole, jikaze babangu kiume, jikaze, jikaze kabisa. Najua umeumia.
Basi, basi.
Pole pole, wewe ni mwanaume, jikaze kiume. Sawa, tunajua. Pole pole baba. Ndugu zangu wapendwa, nafikiri tumepata msiba hapa kijijini kwetu.
Nasibu, mke wako hajafa. Huyo mliye naye ndani sio mke wako, na aliyefanya hichi kitendo mimi namfahamu.
Unasemaje?
Mke wako bado yuko hai.